Chini, yeye na malaika zake, yaani Lucifer pamoja na malaika zake walikuja kuposesi, walikuja kutawala na kumiliki dunia na bahari. Ndio maana Biblia imesema ole wako dunia na nani? Na bahari. Ole wako nchi na bahari, kwa maana ana ghadhabu nyingi. Shetani anajua na muda mchache kabla hajaingia kwenye ziwa la moto. Katika muda huu mchache ameshuka akiwa na ghadhabu nyingi, akitaka aiangushe dunia, aipoteshe nchi na bahari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani, unaposema shetani, sio shetani maana yake ni muasi. Ibilisi maana yake ni muongo. Shetani sio jina la yule malaika aliasi. Jina lake ni Lucifer, aliasi na malaika wenzake wengi. Lakini unaposema shetani maana yake ni muasi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuasi peke yake, aliasi yeye pamoja na malaika zake. Biblia inasema alikokota serusi ya malaika. Maana yake aliwashawishi baadhi ya malaika wazuri nao wakamwasi Mungu. Kwa wale wote walioasi, malaika waasi, kwa sababu ni waasi, wanaitwa mashetani. Wote wanaitwa shetani, maana yake ni mashetani, ni waasi, ni malaika waliokuwa wa Mungu, lakini wamemwasi Mungu. Kwa sababu ni waasi, wanaitwa mashetani, devils, devils, mashetani. Lakini kiongozi wao ni Lucifer, ambaye ndio kiongozi wao, malaika mwasi mkuu ni Lucifer. Sasa shetani alivyoasi pamoja na malaika zake, walipotupwa chini, walienda kuposesi, kuitawala dunia pamoja na bahari. Unaposema dunia, maana yake ni nchi pamoja na anga lake. Unaposema sayari ya dunia, inamaanisha kuanzia chini ya ardhi mpaka juu ya ardhi. Wanaosoma jiografia, katika dunia kuna layer mbalimbali, yani kuna kanda mbalimbali. Kuna layer za chini, tuna core, tuna mantle, tuna crust. Maana yake tuna dunia ya juu, tuna miamba ya kati, lakini tuna chini zaidi ya nchi ambapo kunatoka volcano. Lakini pia kwa upande wa juu tuna layer mbalimbali. Tuna ulimwengu huu ambapo ndege wanaruka. Tuna ulimwengu wa juu zaidi, ulimwengu wa mawingu. Lakini pia tuna ulimwengu mwingine zaidi ya mawingu. Yote huo unaitwa ni ulimwengu wa dunia au ni sayari ya dunia. Kwa Kiingereza wanasema hapa juu tunapaita troposphere, ni ulimwengu wa hewa ya oxygen. Ukienda juu zaidi kidogo kuna sehemu inaitwa mesosphere, ambapo hewa ya oxygen inaanza kutoweka kidogo, zinaanza kutokea hewa zingine. Ukienda juu zaidi kwenye mawingu kuna sehemu panaitwa stratosphere. Zaidi tena kuna baada ya ulimwengu ule kuna ulimwengu wa uwazi unaitwa ionosphere. Yote hii ni dunia. Maana yake ulimwengu wa hewa, ulimwengu wa nchi, lakini pia kuna ulimwengu wa bahari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa shetani alivyoshuka chini, naye akaanza kumkopi Mungu, naye akaanza kufanya kazi ya kuiteka dunia na vyote vilivyopo kama anavyofanya kazi Mungu. Na wote tunajua ya kwamba Mungu anafanya kazi katika ofisi tatu. Anafanya kazi katika utatu mtakatifu. Anafanya kazi kama Baba katika kiti chake cha enzi. Anafanya kazi kama Neno, yani Kristo Mwokozi wetu. Anafanya kazi kama Roho ambaye ni Roho Mtakatifu ambaye yupo duniani kutuwezesha sisi kuifanya kazi yake. Shetani naye alikopi namna hiyo. Anafanya kazi katika namna tatu. Ameposesi, amemiliki hewani, amemiliki nchi, amemiliki bahari. Ndio maana unasikia shetani ana majina mengi. Kuna mahali amesema yule joka na malaika zake, anaitwa serpent, joka. Lakini kuna mahali anaitwa mnyama, beast, mnyama. Lakini kuna mahali anaitwa dragon, mfalme wa anga. Kwa hiyo shetani ana ofisi tatu, naye ana utatu mtakatifu. Anafanya kazi katika hewa. Katika hewa anaitwa dragon, mfalme wa anga. Biblia inasema dunia hii iko chini ya mfalme wa nani? Kwa hiyo shetani ana control ulimwengu wa dunia akiwa kama dragon, mfalme wa anga. Lakini ana control ulimwengu wa bahari akiwa kama serpent, joka. Ndani ya bahari kuna joka, nitawafundisha, ambao jina lake jingine linaitwa Leviathan. Nitaonyesha kwenye Biblia. Lakini pia anafanya kazi kama mnyama. Ndio maana Biblia inasema kuna yule mnyama anakuja, sio hivyo? Ambaye alama ya mnyama ni mpinga Kristo 666. Kwa Hii ni namna functionality, utendaji kazi wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiki chote na kueleza haya yote ili nikuoneshe ni namna gani uchumi tulionao unaanzia pia rohoni. Ndio maana niliwafundisha katika zile kanuni za kuwekeza, niliwafundisha moja ya kipengele lazima tujifunze kuwekeza rohoni, kwa sababu mambo yote yanaanzia rohoni. Usipojua kuwekeza rohoni, ujue kwamba uchumi unaanzia rohoni. Kuna familia hapo wengi ni maskini kwa sababu kuna laana ilitamkwa katika familia yao. Kuna mtu alimchochea roho wa shetani akailaani familia iwe maskini. Ndio maana una struggle na kustruggle, unapambana na kupambana, lakini hakuna kwenu ambaye ana mafanikio. Maana kuna laana ya maskini. Hiyo kitu isipovunjwa, haijalishi unapambana kwa namna gani, utaona bidii yako haifanani na matunda. Lakini kuna watu wanawekeza kidogo tu wanapata matokeo makubwa. Kwa sababu gani? Hawapo na baraka za kimungu. Ulimwengu wa Mungu uko upande wao. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona shetani ana utendaji kazi wa namna tatu. Anafanya kazi kama mnyama, yani beast. Anafanya kazi kama joka, yani Leviathan. Anafanya kazi kama mfalme wa anga, anaitwa dragon. Mando ribra kadebra kaduse peida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaya 27 mstari wa kwanza. Isaya 27 mstari wa kwanza. Na mwingine afungue Ayubu 3 mstari wa 8. Ayubu 3 mstari wa 8. Sana dibragadus shalimande ribratusa lenega brande rebet. Leo natamka uchumi wao ukaachiliwe katika ulimwengu wa roho. Pesa zako ambazo zimezuiliwa na ibilisi leo zinakwenda kuachiliwa katika jina la Yesu. Laana za uchumi ambazo zimefunga ukoo wako leo tunakwenda kuzivunja katika jina la Yesu. Natangaza leo unakwenda kufunguka kiuchumi. Unakwenda kufunguka kiuchumi. Tunakwenda kumpiga shetani anayeshikilia uchumi wetu, anayezuia mafanikio yetu. Tunakwenda kumshinda katika jina la Yesu. Isaya 27 mstari wa kwanza. Naomba wasomaji twende haraka kidogo. Isaya 27 mstari wa kwanza.
Nasema, katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu,
Yes. Ndio. Katika siku hiyo kwa upanga wake Bwana ulio mkali na ulio na nguvu
atamwadhibu Lewiathani,
atamwadhibu Lewiathani. Ipo kwenye Biblia yako. Atamwadhibu Lewiathani. Sasa Lewiathani ni nani? Endelea kusoma mtumishi wa Mungu.
nyoka yule mwepesi,
Anaitwa nyoka yule mwepesi,
na Lewiathani nyoka yule mwenye kuzongazonga,
yule nyoka mwenye kuzongazonga.
naye atamua yule joka aliye baharini.
Atamua yule joka aliye baharini. Kwa lugha nyingine, kuna mnyama ni moja ya kiumbe ambaye Mungu alimuumba. Huyu mnyama ni mkubwa sana, mkubwa sana. Mnyama huyu anakaa baharini, ni mkubwa sana, yani ni kama ukubwa wa bahari. Na yeye ni moja ya kiumbe aliyeumbwa na Mungu. Lucifer alivyoasi, aliweza kumshawishi huyo mnyama pia akaasi. Mnyama huyo ni joka liko baharini, ni joka kubwa. Ndio maana ni joka kubwa linaitwa Leviathan au serpent. Hili ni joka kubwa. Hili joka lipo ndo limeshika bahari. Hilo ndio linatawala bahari katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Mungu anasema siku ya mwisho atamwadhibu, atamuua nani? Yule joka kwa upanga wake. Kwa hiyo kumbe baharini kuna joka kubwa linaitwa Leviathan. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu 3 mstari wa 8. Ayubu 3 mstari wa 8.
Na waulaani hao waulaanio
Anasema na waulaani hao waulanio mchana,
mchana, hao walio tayari kumwamsha
hao walio
huyo Liwathani.
tayari kumwamsha huyo Leviathan. Endelea kusoma.
Nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na utafute mwanga lakini usiupate.
Unaweza ukaishia hapo. Anasema katika Ayubu 3 mstari wa 8. Hebu anzia mstari wa 7 ili muelewe vizuri.
Tazama, usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe.
Ndio.
Na waulaani hao waulaanio
Waulaani hao waulainio mchana,
mchana, hao walio tayari Huyo Lewiathani.
Hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiathani.
Nyota za mapambazuko yake na ziwe giza.
Nyota za mapambazuko yake na ziwe giza. Unaweza ukaishia hapo. Kwa lugha nyingine, katika Ayubu 3 mstari wa 8 inatuonyesha kwamba kama Isaya imetuambia kwamba ndani ya bahari kuna mnyama anaitwa Lewiathani. Sasa namna gani anafanya kazi? Mnyama huyu yeye kwa sababu alishawishiwa na Lucifer, akawa upande wa Lucifer. Sasa hivi yupo kinyume na Mungu. Huyu ndio mnyama au ni aina ni shetani naye. Yaani maana yake ni malaika mwasi ambaye kazi yake kubwa huwa ni kulaani na kuzuia mafanikio ya watu. Unapoona kuna wachawi wameenda wakatamka laana kwako, maana yake huyu Lewiathani huwa anakuwa juu ya nguvu ile ya laana inakuwa inatoka kwa huyu jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Lewiathani ndiye ambaye ameshikilia mafanikio ya nchi, ya mji. Sasa yeye ni kiongozi, anatuma